Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna hiki kijivideo kifupi ambacho kaweza kukiposti Snapchat na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Na hapa bwana yuko huko Morocco. Hii ni sehemu ambayo Aziz Ki anaishi. Hapa alikuwa ndani sehemu ambayo Aziz Ki anaishi. Kitu kama hicho, kwa sababu ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat na hakuandika chochote tofauti hapa na hapa chini tukaandika Morocco Casablanca. Na huko ndiko ambako mume wake anafanyia kazi, na nimetoka pia kukuletea video ambazo wako barabarani wakiwa wanatoka airport, lakini pia vijizawadi ambavyo Hamisa alipewa na Aziz Ki, maua na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia Hamisa akaposti na video akiwa na Aziz Ki hotelini. So hapa ni sehemu ambayo pia ambayo nadhani ni Aziz Ki anaishi, na baada ya kuwa amepost huyu anasema nawaza tu yule bibi wa Kiganda sijui anaumia kiasi gani akiona hivi. Nawaza bibi wa Tandale na mwanae wa kike sijui wanaumiaje. Alafu mtoto wake kaenda aishi na mpenda King'ang'a kwa mpenda King'ang'a. So manake hao hapo ni wanamsema Zanzibar Swedi, lakini pia wanamsema Mama Dangote na Esma Platnumz. Kwamba bwana nawaza tu yule bibi wa Kiganda ambaye ni Zanzibar Swedi, anasema sijui anaumia kiasi gani akiona hivi. Nawaza bibi wa Tandale na mwanae wa kike, manake Mama Dangote na Esma Platnumz. Hapa anasema anawaza wakiona hivi wanaumia kiasi gani, sababu timu Hamisa wanaamini kwamba Mama Dangote alimtesa sana. Mama Dangote na familia walimtesa sana Hamisa Mobetto kipindi kile huko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz.